Moja ya maswali yanayoulizwa mara kwa mara kuhusu nyoka huuliza yupi aliye mkali ama hatari na mwenye sumu kali zaidi. Na kwa muda tangu uumbaji wa ulimwengu, uadui wa nyoka na binadamu umewekwa wazi kwenye maandishi ya kitabu kitakatifu cha Biblia. Mungu alikwisha mlaani nyoka na akaweka bayana uadui wetu, na kwamba sisi binadamu tutamponda kichwa naye atatuponda visigino vyetu. Kwa ufupi, watu wengi duniani wana hofu ya nyoka. Wale walio na hofu isiyo ya kawaida ya kupitiliza wamepewa jina lao na kujulikana kama ophidiophobia. Watu hawa huwa na hofu kali ya kuogopa nyoka, hivyo kuwapelekea hadi kuathirika kisaikolojia. Kuumwa na nyoka wenye sumu au wasio na sumu kunaweza kuumiza sana. Shirika la Afya Ulimwenguni la WHO linaripoti kuwa nyoka wenye sumu kali wanahusika na vifo vya zaidi ya watu 20,000 kila mwaka katika nchi nyingi za Afrika, Tanzania ikiwemo. Hata hivyo, kwa kuwa vifo vingi vya kuumwa na nyoka haviripotiwi, idadi halisi inahofiwa kuwa kubwa zaidi kuliko hii. Afrika Mashariki ina zaidi ya spishi 420 za reptilia na nyingi zimeenea haswa katika nyanda za safu ya milima ya Tao la Mashariki ya Tanzania, ambayo ni Uluguru, Udzungwa, Ukaguru, Rubeho, Mahenge, Usambara, Uvidunda na kadhalika. Tanzania inasaidia na kuhifadhi aina mbalimbali za nyoka, wakiwemo baadhi ya spishi za nyoka hatari zaidi duniani na wenye sumu kali zaidi ya kumaliza uhai wa mtu ndani ya dakika chache tu. Kwa hapa Tanzania tumeshuhudia baadhi ya makabila yakicheza na nyoka hatari kabisa na wengine kuwawinda na kuwakamata bila uoga. Watu hawa ni wabobezi na wataalamu kabisa wa masuala haya na ni jadi yao. Lakini kwa kundi kubwa la watu wengi hatujui lolote kuhusu nyoka hawa hatarishi, na pengine wengi tunaishia kupishana nao karibu kabisa bila hata kuogopa au kuwachezea kwa masihara. Tambua kwamba hiyo ni neema ya Mungu kwamba tunatoka salama bila madhara. Katika makala ya leo nimeona vyema tuongelee na kwa kina kuhusiana na viumbe hawa watambao, yani nyoka, ambao ni hatari na wamewekwa kwenye rekodi za ulimwengu kama nyoka wenye sumu kali sana. Katika makala hii kuna mambo ya kuvutia na ya kushangaza kuhusu baadhi ya nyoka hawa wenye sumu na hatari waliopo hapa kwetu Tanzania. Haijalishi wewe ni jasiri kiasi gani au hauogopi kabisa nyoka hawa, inashauriwa kwa usalama wako kukimbia na kukaa mbali kabisa na nyoka hawa punde tu ukikutana nao ana kwa ana. Usione aibu kuitwa mwoga eti kwa kuwa umekimbia ukajitia ushujaa ukafa kwa kuumwa na nyoka hawa. Na sasa tuwaangalie. Katika nafasi ya 4 ni Green Mamba au koboko wa kijani. Ni mwindaji hodari na mwenye maono ya ajabu, kasi ya ajabu. Rangi yake humfanya kujificha kwa siri bila kuonwa kwa urahisi. Utakuwa mwerevu sana kumwepuka nyoka huyu. Huyu ni mmoja wa nyoka anayewekwa kwenye orodha kama nyoka mwenye sumu kali zaidi duniani, ingawa sumu yake haimfikii binamu yake Black Mamba au kwa jina lingine koboko. Green Mamba anajulikana kugonga na kung'ata mfululizo ili kuachilia sumu nyingi. Green Mamba hupatikana katika misitu minene ya Afrika Magharibi na Mashariki. Unaweza kuwaona viumbe hawa hatari zaidi wakiteleza kwenye miti ya korosho, apple, miembe, mipera na kadhalika. Nyoka huyu mwenye urefu wa kufikia hadi mita 3 na wembamba hutatanisha na kutia hofu kwa muonekano wake. Wanaishi maisha yao ya upweke kwenye miti. Wakati pekee ambao wanaondoka kwenye nyumba zao zilizo juu ya miti ni kwa ajili ya kubadilisha makazi, kuota jua, kutafuta chakula au kujamiana. Green Mamba huwa na aibu na huona afadhali kupata njia ya kutoroka kuliko kumng'ata mtu. Walakini wakiudhika na kukereka, hapo ndipo utakapojua kwamba nyoka hawa ni hatari kiasi gani. Wanapoamua kurudisha mashambulizi, basi jua hawakosei kabisa. Sumu ya nyoka hawa hupoteza maisha ya viumbe hai kama binadamu na wanyama ndani ya dakika 45 tu. Kwa hivyo huduma ya matibabu ya haraka ni muhimu ili mtu aweze kuishi.
Sumu ya Green Mamba ina neurotoxin na cardiotoxin zinazoathiri ubongo na moyo ndani ya muda mchache sana. Hii husababisha kifo kwa kupooza na kushindwa kupumua vizuri. Sumu ya Green Mamba huharibu mfumo mzima wa upumuaji na ubongo. Nyoka huyu ni wa rangi ya kijani kibichi. Unashauriwa kukimbia mbali na kuondoka eneo alipo mara moja umwonapo. Green Mamba na binamu yake Black Mamba wote wana vichwa vilivyo na umbo la jeneza. Nadhani hii ni ishara tosha ya kifo. Sasa, kwa nini ubaki kukitazama kifo badala ya kukimbia? 3. Puff Adders, jamii ya kifutu. Puff Adder, Bitis arietans au kifutu, ni nyoka mwenye sumu kali ambaye anawajibika na anayehusika na vifo vingi vya binadamu kuliko spishi zingine zozote za nyoka barani Afrika. Spishi hii ya nyoka aina ya kifutu inachangia takriban 60% ya kuuma watu katika bara la Afrika. Ni nyoka wa kawaida kwa mwonekano na wanaishi katika maeneo mengi, isipokuwa maeneo ya jangwa na misitu ya mvua. Wana mtindo wa kujificha na kulala kwa utulivu sana. Watu huwa wanawakanyaga na wengine huwakalia kabisa, na hapo ndipo nyoka huyu huuma. Wana meno marefu sana, urefu wa milimita 12 hadi 18 na urefu wa wastani wa mwili wa karibu inchi 40, sawasawa na mita 1. Puff Adder husogea kwa mtindo sawa kama vile viwavi wanavyosonga. Kifutu anapouma kwa mara moja tu anaweza kuingiza kati ya miligramu 350 za sumu aina ya cytotoxic. Kiwango cha kuua kwa binadamu ni miligramu 100 tu. Sumu ya Puff Adder ina kimeng'enya ambacho huleta madhara ndani ya mwili na kufanya zoezi la uvujaji wa damu liwe endelevu na damu isiweze kuganda, na kwenye eneo la kuumwa sumu husababisha kuanza kuoza na kuanza kufa kwa tishu za mwili haraka iwezekanavyo. Hypertension, yani low blood pressure, na kutokwa na damu moja kwa moja. Sumu ya kifutu inapelekea uwezekano wa kuvuja damu papo hapo sehemu za wazi za mwili kama vile machoni, katika fizi au katika bandama ndani kwa ndani. Sumu ya nyoka huyu ina uwezo wa kuua ndani ya saa moja tu endapo utacheleweshwa kupata matibabu, na kwa asilimia kubwa una uwezekano wa kupoteza kiungo, hasa sehemu ambapo meno ya nyoka huyu yaliuma. Punde tu baada ya kuumwa, eneo husika huanza kuoza na tishu huanza kufa kabisa, hivyo kupelekea eneo hilo kukatwa. 2. Cobra, King Cobra, Black Forest Cobra. Kwa kuuma mara moja tu na si kwa kurudia rudia, cobra hutoa kiasi kikubwa cha neurotoxin ambacho husababisha kupooza kabisa baada ya muda mchache tu. Nyoka hawa na aina zake zote wanatisha sana kiasi kwamba wanajikuta kwenye karibu orodha zote za nyoka hatarishi zaidi ulimwenguni. King Cobra hufikia urefu wa mita 3 hadi 4. Cobra wachanga wana rangi nyeusi inayong'aa na bendi ya mistari miembamba ya manjano. Ingawa nyoka huyu huwa na haya na huepuka makabiliano na binadamu, haijalishi, cobra ni nyoka hatari sana wanapokasirishwa. Cobra wana njia kadhaa za kutoa sumu yao mbaya kwa mawindo yao. Baadhi ya cobra wanaweza kutema sumu yao na kuirusha kwenye macho ya mwathirika na kusababisha maumivu makali na upofu. Hata hivyo, njia ya kawaida na inayojulikana sana ya utoaji sumu ni kuuma. Sumu ya cobra inasifika kwa kuenea kwa kasi katika mkondo wa damu wa mwathiriwa na kusababisha kushindwa kupumua na hatimaye kifo. Cobra anaweza kutoa miligramu 500 za sumu kwa kuuma mara moja tu. Katika kesi hii, mwathirika kwa kawaida, kutokana na chunguzi za kisayansi, hufa ndani ya dakika 30. Njia pekee ya kuokoa maisha ya mwathirika wa kuumwa na cobra ni kumchoma antivenom inayofaa muda mfupi baada ya kuumwa au kumweka haraka kwenye kisaidizi cha upumuaji. Na katika nambari ya juu kabisa ya orodha ya nyoka hatari zaidi nchini Tanzania na mwenye sumu kali inashikwa na Black Mamba au koboko. Ninachoamini ni kwamba punde ukikutana na nyoka huyu, nadhani kichwani mwako utakuwa na wazo moja tu la kwa nini umepewa adhabu hii mbaya ya kuweka maisha yako kwenye mizani ya kifo au kupona. Kwanza kabisa Ni nyoka pekee ulimwenguni mwenye spidi kali ya kufikia kilomita 20 kwa saa. Pia ni nyoka pekee mwenye uwezo wa kuinua robo ya mwili wake juu angani huku akiwa anakimbia kwa spidi ile ile. Kamwe katika maisha yako hutaweza kumkimbia nyoka huyu. Wanasayansi wamethibitisha kwa majaribio halisi kwamba kwa kila sekunde moja koboko ana uwezo wa kufikia urefu wa mita 5.5. Hatua za binadamu kwa kila sekunde moja, hasa akiwa anakimbia, hufikia mita 1.4. Nadhani utaamini ninapokuambia kamwe huwezi kumkimbia koboko kwa mbio zako za miguu. Endapo akikasirika na akaamua kukufuata, sasa sijui ufanyeje. Sina jibu sahihi la kukupa. Koboko wanajulikana kwa saizi yao kubwa, wepesi na wenye sumu kali, na kuwafanya kuwekwa kwenye orodha ya ulimwengu kama nyoka wabaya zaidi katika sayari hii. Ndani ya mdomo wa nyoka huyu ni kweusi. Hii ndio maana ya kupewa jina lake The Black Mamba. Wana kichwa chenye umbo la jeneza na wanaweza kutofautiana kwa rangi kutoka rangi ya mizeituni, udhurungi, manjano, kaki au metali, ingawa ni nadra sana kwa koboko kuwa na rangi nyeusi. Koboko hufikia urefu wa juu wa mita 4.3. Ikiwa atasumbuliwa na kubananishwa, koboko hushambulia kwa kuuma kwa mara kwa mara mfululizo bila kuacha. Hata kama utakuwa umekwisha anguka na kukosa nguvu za kukimbia, nyoka huyu atazidi kukuuma tu bila kuacha. Hata kama ni kundi la watu 10, basi atawauma wote na atarudia rudia tena na tena. Kesi nyingi za mashambulizi ya koboko zilizoripotiwa hapa Tanzania huhusisha shambulizi kwa mifugo porini. Sumu yao ni sumu kali na matone mawili tu yanaripotiwa kuwa yanatosha kuua wanadamu wengi kwa mkupuo. Sumu ya Black Mamba hushambulia mfumo wa neva na moyo, na kuumwa mara nyingi na nyoka huyu ni mbaya sana. Rekodi hizi za kutisha na uhatarishi wa maisha ya binadamu na wanyama zimefanya nyoka huyu kuwa kiumbe wa kuogopwa katika eneo lolote alipo, na vilevile mmoja wa nyoka hatari zaidi ulimwenguni. Ndani ya muda mfupi sana, bila matibabu, mtu hupoteza maisha. Hapo nyuma kuumwa na koboko ilikuwa ni kifo 100%. Lakini asante kwa tafiti za kutengeneza antivenom ya sumu ya koboko, sasa wahanga wana uhakika wa kutibiwa na kupona ikiwa watakimbizwa haraka iwezekanavyo katika vituo vya afya kwa ajili ya matibabu. Akiwa porini, koboko anaweza kuishi hadi miaka 11. Katika mabanda ya matunzo, koboko anaweza kuishi kwa zaidi ya miaka 20. Cha kushangaza, punde tu watoto wanapototolewa huanza kujitegemea kwa kusaka mawindo, na kuumwa na mtoto wa kiboko ni hatari mbaya vile vile. Usithubutu kamwe kumchezea koboko au kumpiga kwa mawe na manati. Hakika utakipata unachokitafuta. Kiuhalisia, Watanzania wengi wanaumwa na nyoka hasa vijijini, lakini hatari ya kuumwa na nyoka kwa kiasi kikubwa imesahaulika na kuonekana kitu cha kawaida. Kuna haja kubwa ya elimu ya jamii kuhusu nyoka ili watu waweze kutambua nyoka wenye sumu kali na waweze kuwakimbia na kuwakwepa punde waonapo bila kuwachokoza na kuwakera. Ukweli ni kwamba kuumwa na nyoka ni tatizo kubwa katika maeneo ya vijijini na mara chache maeneo ya miji mikubwa. Kuna haja ya elimu ya ikolojia ya nyoka na changamoto za kuishi na nyoka, ikiwa ni pamoja na jinsi ya kuepuka migogoro na nini cha kufanya wakati wa kuumwa. Ni matumaini yangu umefurahia makala hii na umepata kujua mengi kuhusiana na viumbe hao hatarishi, na kwa macho mengine huwaona wazuri hata kuwafuga. Kuna aina nyingi ya nyoka hatarishi na wenye sumu kali duniani, lakini katika orodha yetu imetaja na kuhusisha nyoka hawa hatari, nyoka hawa katika ardhi ya Tanzania na ambao wanaonekana hatari zaidi kwa maisha ya watu. Don't mess with snakes. They will mess your life. Una mtazamo gani na hii? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.